Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, chaneli yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani kuanzia katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama vile maandiko yanavyosema. Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 18 hadi wa 21. Karibu sana ninapokwenda kusoma. Kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami niufananishe na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyotoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea, ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa Mungu? Umefanana na chachu aliyotoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia. Mpendwa mtazamaji, hapa Yesu anafundisha somo juu ya ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Hili ndio lilikuwa somo lake kubwa sana. Amezunguka katika safari yake akitaka watu wajue ufalme wa Mungu ni nini. Kuna mahali pengine ambapo aliwahi kusema kwamba ufalme wa Mungu sio kwamba unaonekana kwa nje kiasi kwamba mtu aseme kwamba tuuangalie au mtu aseme kwamba uko huku au uko kule. Akasema kwamba ufalme wa Mungu uko ndani ya mioyo yenu. Sasa hapa Yesu ameeleza, amefafanua kwa kutoa mifano. Moja, anasema umefanana na punje ya haradali. Mpendwa mtazamaji, haradali ni mti mkubwa ambao ukiuona huwezi kuamini kwamba mbegu yake ni ndogo kiasi hicho. Mbegu ya haradali ni punje ndogo sana kuliko punje mbalimbali ambazo umewahi kuziona za mimea, na hasa ukichukulia kwamba mti wenyewe ambao unatokana na hiyo punje ya mbegu ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo anasema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mbegu punje haradali ambayo mtu aliitupa au aliipanda katika shamba lake na ikamea. Kwa hiyo mbegu ina uwezo wa kumea, alafu ikawa mti, na mti ambao unaweza ukatunza ndege na hata ukawa na kivuli kikubwa cha wanyama, hata watu kuweza kuketi chini yake. Ndivyo jinsi ufalme wa Mungu ulivyo. Na pia ametoa mfano wa pili kwamba ufalme wa Mungu pia umefanana na chachu aliyotoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi za unga, pishi tatu za unga. Pia chachu hiyo au kitu kama hamira, dawa ambayo inatumika kwa ajili ya kuumusha unga, labda unataka kutengeneza mkate, kitu kidogo sana, unachukua sehemu ndogo sana, kijiko au nusu ya kijiko au sehemu tu, ukishaitia katika ule unga, unashangaa ule unga umeumuka na unaweza ukatengeneza mikate inafuatana na kitu ambacho unataka kukitengeneza. Kwa hiyo hapa anaonyesha uwezo wa ufalme kwamba kuna mbegu. Mpendwa mtazamaji, napenda tupate picha hii kwamba ufalme wa Mungu hata unapokuja katika maisha yetu unakuja kiasi kwamba mtu hata hawezi kuona kama unakuja labda kama ngurumo kubwa hivi na kujia. Hapana, laweza kuja neno likaja kwako, na lile neno linapokuja kwako linaanza kupandwa, likishapandwa linazaa. Ninakumbuka kile ambacho Bwana Yesu alikuwa anakizungumza kwa habari ya ufalme alipokuwa anawatuma wanafunzi wake kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Na walipokuwa wametoka, unakuta kwamba ilianza kama mbegu ndogo, wanafunzi wachache, lakini kadri walivyokuwa wanaendelea kuhubiri ndivyo jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unaenea, Kwa watu wengi zaidi kuongezeka, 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 mpaka wakati fulani Paulo alikuwa ameenda kuhubiri katika maeneo ya Thesalonike. Watu wakaanza kusema kwamba hawa watu ambao wameupindua ulimwengu wamefika hata huku. Kwa walianza watu wachache ambao Yesu aliwaacha kama wanafunzi wake, lakini walipoanza kuhubiri watu wakaongezeka, ufalme wa Mungu ukawa unaendelea kupanuka, unapanuka, unapanuka, na watu wakawa wanaendelea kuokolewa. Na ndivyo jinsi ambavyo ipo hata katika maisha yetu, mpendwa mtazamaji. Mimi nakumbuka katika maisha yangu binafsi nilipopata neema ya kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ilikuwa tuko watu wachache tu pale shuleni, na hata watu walipokuja kushuhudia haikuwa labda mkutano mkubwa, ilikuwa mkutano tu wa kawaida wanafunzi, na wale watu ambao walitushuhudia walikuja wanaongea tu kirahisi, lakini waliongea maneno ambayo yakapenya katika moyo wangu, na usiku ule nikamruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wangu. Na baada ya kuokolewa nikaanza kukua, neno la Mungu likaanza kukua, nikaanza kupata ujasiri, nikaanza kupata uelewa, nikaanza kumwomba Mungu, nikapata ujasiri kwamba kumbe Mungu ananisikia. Na nilipoendelea nikaanza pia kuwaambia ndugu zangu, wazazi wangu wakaja nao kuamini, wadogo zangu wakaja kuamini, marafiki zangu wakaanza kuamini, baadaye nikawa mfanya kazi, wanafunzi wangu wakaanza nao kuamini. Kwa hiyo unakuta kwamba ile mbegu ambayo ufalme wa Mungu unapopandwa inakuwa ni dogo, lakini inaendelea. Watoto wangu wamekuja kuamini na watoto wa watoto wangu hivyo hivyo. Na kwa hiyo kadri tunavyoendelea ufalme wa Mungu unaendelea kupanuka. Mpendwa mtazamaji, ufalme wa mbinguni unakuja kwako kwa njia ambayo huwezi kuitegemea, lakini ndiyo Mungu aliyoikusudia. Na kwa neno hilo, mpendwa mtazamaji, ninapenda kukualika kutafakari juu ya ufalme wa Mungu na juu ya mbegu hii. Kama wewe umempa Yesu maisha yako, basi unayo mbegu ambayo pia unahitaji kuambia na watu wengine ili ipandwe katika mioyo yao, na wao pia wapate kumfahamu Bwana Yesu, wapate uzima wa milele, wapate kusamehewa dhambi zao, majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima, waweze kuuona huu ufalme wa Mungu katika maisha yao. Na kadiri mtu anapoendelea kukua katika kumjua Mungu, ye mwenyewe sasa anakuwa kama ule mti ambao tayari una matawi, tayari ndege wanakuja ndani mwake, kwa sababu na ye mwenyewe anaendelea kuzaa, kila mmoja anaendelea kuzaa. Mpendwa mtazamaji, katika somo hili ni kwamba Yesu anataka tumruhusu atawale maisha yetu. Unapomruhusu Yesu kutawala maisha yako, we mwenyewe unakuwa ni mbegu ile ambayo inaendelea kuzaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini mbegu halisi ni lile neno la Mungu linalohubiriwa, linapokuja ndani ya mtu linazaa, na likisha kuzaa linaendelea kupanuka na kuleta habari njema kwa watu wengine. Ninapoenda kumalizia, mpendwa msikilizaji, mtazamaji wangu, ninapenda kukualika kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako, ninapenda kutoa nafasi hii kwamba neno la Mungu ni mbegu ambayo Roho wa Mungu anataka aipande ndani mwako ili ufalme wa Mungu uzaliwe katika moyo wako, na inakuja kwa njia ya wewe kumruhusu Yesu kuingia katika maisha yako. Na kama hujawahi kufanya hivyo, naomba uweze kuchukua nafasi hii ninapoenda kumaliza kwa sala hii, uifanye kuwa sala yako ya kumruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, akusamehe dhambi zako, akubadilishe na akufanye kuwa kiumbe kipya, ili mbegu yake ipate kupandwa ndani mwako na ipate kuzaa matunda ambao ni ufalme wa Mungu. Tuombe. Ee Bwana Yesu, ninajua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi, nimeishi maisha mbali na wewe, lakini leo ninakubali upendo wako na kwamba ufalme wako upate kupandwa ndani mwangu. Ninalikubali neno lako Bwana, ninaomba unisamehe dhambi zangu, ninaomba unibadilishe maisha yangu ya kale, Ninaamua kukukubali wewe na kukufuata wewe. Ninaomba Bwana Yesu unisaidie, niongoze katika maisha yangu mapya ya imani, ili nipate kukutumikia wewe na kukupendeza wewe. Asante Bwana kwa upendo wako, asante kwa neno lako, asante kwa ajili ya uzima. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.